Wamesema amekuwa akipokea maneno ya kashfa ya mara kwa mara kutoka kwa baadhi ya wavuvi hao juu ya ufunguaji wa pweza, hali inayoweza kuhatarisha usalama wa wananchi wa vijiji hivyo jirani. Wakizungumza katika kikao cha pamoja na watendaji wa idara hiyo juu ya ufunguaji wa pweza kufuatia kutokea mzozo kati yao na wavuvi wa Makunduchi, wamesema wao awali hakukataa kushirikiana na wenzao katika ufunguaji, lakini wamechoshwa na kauli mbaya kutoka kwa wenzao.
Linalotuma sana pengine kuna vichwa mheshimiwa, wala wenzetu wanatutukana matusi ya nguoni. Hilo linalotuma sie, si hatuna pingamizi. Pingamizi zetu ni hizo. Kwa hivyo aje mmoja mmoja, halafu watasoma. Tunapata shida, lakini ukweli pengine hujaukuta. Sasa hivi hapa tunakuwa tukiwa kikaoni na tunatafuta ufumbuzi, wala wenzetu washe na tuchague sisi.
Lakini sasa kitu kichozidi kutuumiza sie, tunatafuta sheria mbili hizo mpaka leo zinatuhangaisha vichwa, na ndio tukatia mgomo kwamba Makunduchi wasije. Kuna sheria ya bahari, lakini kuna sheria mtu ambii bwachi.
Akitolea ufafanuzi wa malalamiko hayo, mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi Musa Aboud Jumbe amewataka wavuvi wa Mtende kuwa na uvumilivu na kuahidi kufanyia kazi malalamiko yao, huku akisisitiza kuwa ufunguaji huo utasimamiwa vizuri na idara hiyo na uongozi wa wilaya ya Kusini.
Lakini moja tutakuja kuzungumza tunafanyaje sasa katika ufunguaji huu wa pweza ambao tayari ushafungwa. Hatuwezi kuwalaumu au hatuwezi tukasema kwamba ni wamefanya makosa, kwa sababu mzee wangu ameshasema kwenye sheria ulikuti moja kwa moja kwamba ufungaji upo kisheria. Ni lazima makubaliano yawepo, halafu sisi tutaweka vipengele vya sheria vitakavyosaidia ufungaji huu.
Kwa habari za biashara na uchumi, Mwanajuma Said, Z.